One big mistake. Salimia mtu mwambie one big mistake.
One big mistake.
Akanitumia nyoka usiku, akanitumia nyoka nikiwa nimelala. Nyoka ikakuja ikafunga kitanda yote. Nyoka. Wakati nilipohisi kwamba kuna kitu haiendelei vizuri, sihakishi taa, sifanyi chochote, nasikia joto kubwa, nikatoka nje. Nyoka ikajitoa ikaenda ikajirol hapo kwa mlango ikaningojea. Nilipoingiza mguu hivi, nilikuja mguu. Lakini kwa sababu mimi ni mkulima, nikaingia kwa nyumba nikachukua jembe, nikabiliana na joka usiku na nikuagiza. Ninapiga inarukia mimi, napiga. Nikaambia Bwana, kabla sijakufa nilipishie kisasi.
Amen.
Sijui mahali nguvu ilitokea.
Oh, Jesus.
Ile nyoka nilikata hivi, kichwa ikaruka kwangu hivi, mayai karibu 10 na ilitoka. Huyo mama alikuja mbio, dakika sikupita 5, nyumba yangu imekuwa yote damu. Mama akakuja nduru, mtoto wangu amekufa. Akasema hiyo nyoka msiweke kwa choo, mweke tu kwa shamba. Unajua nilimwambia aje? Sikiliza wewe mama mchawi, nimekulaani kufa na ukimwi.
Kabisa.
Alikufa na ukimwi. Na nikaenda kuzika yeye.
Amen.
Usiruhusu mwanamke mchawi kuishi. Sivyo ndivyo Biblia inasema?
Nasema hivyo.
Hata nikijua ni mama yangu ananiwinda anaenda.
Amen.
Luere, luere, luere.
Ruere, ruere,
Luere, luere. Imba mzuri.
ruere.
Luere, luere, Nyasaye. Utawacha mali yako utaenda. Sikia, wacha maringo. Utaenda, utaenda mbinguni. Sasa saa hii hayuko mbinguni, ako kwa shetani.
Aha.
Hayuko mbinguni, ako kwa shetani.
Toboa siri kwa shetani.
Na kesi tutafanya na yeye. Kwa nini angeniua ningehubiria nini?
Hapana.
Eti alisema, nani huyu anasema tu watoto wako hawatasoma? Kwanza watoto wako wanafaa wasome wote boarding school.
Amen.
Boarding school. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo ukiona tunahubiri hivi, kuna mahali tumetoka.
Sure.
Kuna miba zinatudunga dunga. Hapa nje ndani nimedungwa dungwa. Lakini Yesu akanidunga shindano.
Amen.
Nimedungwa shindano, shindano ya Yesu.
Nimedungwa.
Yesu akanidunga shindano. Sasa nikapona. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, ninamaliza. Maana nimeambiwa hata chai iko. Chai iko, si ndio?
Iko.
Kina Fudias. Chai, chai. Haleluya.
Amen.
Hiyo chai nisikupate wewe. Ni yetu. Sema amen.
Amen.
Si Biblia inasema kila mtu atakula jasho yake. Si ndio? Sasa nani ana sweat, ni mimi ama nyinyi? Wangapi wanasikia kubarikiwa? Bwana wabariki sana. Patia Yesu makofi. Kama Bwana anaweza kufanya Rastaman aliyekataliwa, sasa saa hii watu wanaara, watu wana haki ya Mungu, watajikojolea kwa barabara. Umewahi panda ndege? Unaenda kupanda kwa jina la Yesu. Angalia wewe, umerogwa wewe. Wangapi wamewahi panda ndege hapa? Wale tumepanda ndege. Na si kwenda kushika ndege, kwenda na ndege. Ha? Ninaona mikono huko nyuma, nyinyi msinitie moyo tu. Unajua ndege ndio iamuke iende, haiamukangi tu namna hiyo. Amen. Kuna kipindi nilikuwa naenda Mombasa hapa, napigia, niko na jamaa anauza magari Mombasa, anaitwa Murithi. Nampigia simu nikiwa airport, naambia nakuja. Kabla chai haijafika namwambia niko town. 40 minutes.
Patrol huko Mombasa huko airport. Haleluya. Kwa hivyo hiyo neema wewe pia pokea. Wacha kwenda ushago, unapanda gari inatoshana na hii nyumba. Gari inabeba watu 67. Hapo ndio unajifinya, hata iko na kunguni.
Hata upumui.
Na tena unaenda ushago, unafika usiku na unatoka usiku. Yaani kwa sababu wachawi wa kwetu wataniroga. Enda kwenu, simama, chukua mchanga ya kwenu, hata kutabiria. Ambia Bwana wa majeshi, hapa ndipo nilitoka, nimetabiria mchanga. Wewe mchanga wa kwetu, sikia kuanzia leo, tapika baraka zetu, achilia baraka zetu, tabiri juu ya mchanga, hiyo mchanga itatii. Ambia wewe mchanga, funga kinywa chako, hakuna kifo tena.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kifo inakauka.
Amen.
Wewe sema amen.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie, kuna mama nilisumbuanga kanisani na kuna watu niliwaambianga hapa. Huyu Paul anajua, huyu na Chris, huyu Chris ndiye anajua sana. Huyu mama alikuwa ananisumbuanga kanisani vile nyinyi mnanisumbua. Toa sadaka. Kama uko na 50 anakufinya, toa mbao. Toa 100, toa 10. Siku moja nilienda tu kwa madhabahu usiku. Nikamwambia Mungu, mama amenitesa, kamata yeye. Fanya tu kitu moja. Unajua vile alifanya? Alipika wakakula. Walipokula wakaingia kulala. Wakakula Mombasa raha. Akanyamba tu, kunyamba tu. Akanyamba kwa kitanda, kunyamba tu. Musa alimfukuza hapo na hapo. Usiku ananipigia simu. Bishop, mzee wangu amenifukuza, niombe. Na saa hiyo mimi najua nimedunga shida.
Sindano.
Nikamwambia pole sana, ninakuombea saa hii.
Eh.
Nikarudi nikamwambia Mungu, ingia tena kwa mzee.
Eh.
Sasa mwambie afunge virako aende ushago.
Eh.
Ako ushago mpaka leo. Nairobi anaonanga kwa TV. Ati bane. Nairobi anaona kwa TV. Hizi nyumba tumepewa Njenga, Mukuru kwa Njenga, anaona kwa TV. Patia Yesu makofi. Atakaye kupiga vita. Unajua wewe ndio ujuangi vita. Nikufundisha moja. Eh? Nikufundisha moja. Nyinyi mtanigeukia. Najua sasa nyinyi mtanigeukia. Si ndio gavana? Ninajua. Unajua ni nini ilifanya Samsoni akafa? Kwa sababu ya kutoa siri. Wakati Delila alipotumwa na Wafilisti, alipembeleza sana ajue nguvu za Samsoni. Maandiko inasema akapembeleza, akamweka kwa mapaja yake. Hapo ndipo Samsoni akatoa siri. Wakati ametoa siri, akatobolewa macho. Kuna mtu mahali hapa ameoleka, kaoleka, kaoleka, kwa sababu ndoa ya kwanza ulitoa siri kwa adui, ukamwambia nimepata jamaa ambaye kifua yake inakaa transformer. Wakati ulipotoboa siri, huyo adui akakuroga. Hapo ndipo mambo ikaharibika.
Kabisa.
Si ni ukweli? Si ni ukweli? Si ni ukweli? Uliitwa kazi ukatangaza nimepata kazi na hujaingia, wakafunga kwa sababu ulitoa nini?
Kakaisha.
Siri.
Siri.
Salimia mtu mwambie weka siri. Alipotoa siri akatobolewa macho. Kwa hivyo maandiko yanasema usiamini hata ule unalalia kifua yake. Ulitoa siri, tunanunua shamba. Wakati jirani aliposikia akafunga hiyo line. Hiyo shamba mpaka leo hujapata. Uliitwa date ukule kuku na chipsi. Ukaambia mtu nimeitwa Hilton. Wakasema ehe, okay, tutajua. Wakakufungia. Ulipopiga simu ikasema nambari ya simu uliyopiga haipatikani tena.
Haipatikani.
Mpaka leo haipatikani. Kwa sababu ulitoa siri.
Siri.
Kutoa siri. Nitakufundisha siku moja. Nataka kuambia mtu ambaye anaona amechoka, ambaye anaona kuna mambo haiendi vizuri. Mimi Mungu amenitetea, I'm telling you. Hawa wamama wanaweza kuambia last Monday Last month mpaka last week tumekuwa tu tukiomboleza hivi. Lakini nilikuwa pia nimejipanga. Mama Challenge. Na mimi nilikuwa nimejipanga. Apostle, nilikuwa nimejipanga. Haki ya Mungu nawaambia, hii Njenga saa hii ingekuwa hata CNN inamulika hapa, mambo ingetendeka. Nilikuwa nimejipanga. Lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi. Ashukuriwe Mungu wa majeshi. Alinisaidia. Aliniondolea hiyo mtego. Wewe patia Yesu makofi wewe. Yaani nilikuwa nimejipanga. Nilikuwa tu niko tu hapo na nyinyi, lakini hamkuwa mnajua. Nilikuwa nangoja tu bad news or good news. Lakini bad news nilikuwa nimepanga saa hii nilikuwa niue hiyo kisasi mpaka mababu zao. Hata mmoja angebaki. Lakini Mungu asante. Sema Mungu asante. Wewe sema Mungu asante. Unajua mahali tu watu wanaruhusiwa kunyamaza ni mahali tatu. Kwa bank, maana pesa haitaki kelele. Mochari, watu wametulia. Na ingine huko. Hapo unanyamasanga milele na milele na una rafiki. Amen. Lakini kanisani maandiko inasema katika Psalms, piga kelele za shangwe mbele za Bwana. Ninapoona wa vijana wanashikana mikono, wanaomba ni kama wataomba tena, ninaambia Jehova asante, achilia hiyo roho ndani ya kila mtu, kwa sababu maombi ni kifunguo. Wakati unaomba una access kila kitu, hiyo milango za mizimu zinavunjika. Maandiko inasema kwamba Paulo na Sila wakaomba na malango yakafunguka. Nani anataka tuombe naye? Nani anataka tuombe naye? Hakuna. Mtarahisisha kazi yangu sana. Mtarahisisha kazi yangu sana. Haleluya. Sikiliza. Barikiwa. Unaona wale vijana utasaa. Vijana. Hiyo kijiji ya kwenu yote. Hakuna mtoto msupu kama huyo. Wewe sikia. Waliosema sisi hatuna saa bwana. Watoto wanakaa tu hivi kishetani hivi. Wengine mate huko, wengine sinakaa hivi, mwingine anakaa miaka 5 baba. Baba. Sisi bwana tunasaa watoto miezi 3. Hebu jitokee. Jionyeshe. Watoto sharp. Sema amen. Unatishiwa na nini? Ni Wakikuyu gani walisema hutabarikiwa? Ni nani? Nani huyo alisema akufe kabla asubuhi haijafika? Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanasema itabarikiwa uzao wa tumbo lako. Deuteronomy 28 itabarikiwa mpaka uzao wa tumbo lako. Hautazaa watoto kinakaa kishetani. Nimekutana na mama mwingine juzi. Alikuwa mdomo mdomo, na yeye ni mweupe, ako na hips. Hips ni takataka. Hiyo ni kukula chips na miguu ya kuku hapa. Usiniletee. Saa hii jana nimekutana na yeye, mdomo inakaa abai pasha, abai ana meno. Abai, abai, ashifiwe Yesu, ashifiwe.
Pigana na watumishi, Bwana atapigana na wewe. Pigana na kanisa, Bwana atakupiga. Maana maandiko inasema, touch not my anointed.
Wewe unafaa upewe roho ya kisirani. Mimi niliokoka nikiwa na roho ya kisirani kwa sababu kwetu kulikuwa na mambo mabaya. Generation yetu ilikuwa yote ni pombe, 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 pombe. Wakaua baba yetu 205. Alikuwa mwalimu wa sekondari, wakamwekea dawa. Alafu nataka nikuje hata mimi nikuwe mlevi ni wao. Eh? Baba yangu alikufa akiwa na radio cassette na baiskeli na nyumba ya nyasi. Mlango ilikuwa ile palm tree. Unajua palm tree? Hiyo ndio ilitengenezwa hivi inawekwa.
Alafu inafungwa na kamba. Na siku moja umbu silikuwa, maana ilikuwa kama msitu hivi. Nikachukua na ndugu yangu mkubwa ati kibiriti, ati tunachoma umbu, tukachoma hiyo nyumba. Tukachoma nyumba, tukalala nje. Lakini leo hii mabati iko kutoka mwisho mpaka mwisho.
Amen. Hallelujah.
Kutoka kwa geti mpaka mwisho wa geti ni mabati.
Amen.
Sema amen. Wangapi wanataka tuombe na wao?
Amen.
Okay.
Amen.
Unajua mimi I don't want to force. Kuja haraka. Wewe ndio umetangulia. Kuja. Kuna mwingine anataka kujua Mungu wangu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Baba yako ni nani? Mimi natoanga tithe yangu mara mbili. Ninatoanga kwa Apostle Ng'ang'a Kiislamu. Natoanga kwa Bishop Ken Rhodes ako USA. Alinimwagia mafuta. Wewe nani anakulinda? Unakula tithe, unakuwa sadaka, uwe ni mwisi, kuomba utake and everything. Hallelujah. Unataka tuombe? Nikuombee nini? Mzee. Kazi. Inua mikono juu. Mikono juu. Mimi naombea mmoja tu. Kama hebu nirudishie hii nyuma kidogo.
1, 2.
Nyinyi mkae tu. Nyinyi mkae tu. Kaeni tu, hata wakae. Msiamuke. Kaa tu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nipe kazi.
Bwana Yesu.
Na kila madhabahu ya kwetu inayokataa nikibarikiwa iniache. Sema iniache. Sema iniache. Inua mikono juu na ufunge macho. Baba, kama uishivyo, nimekamata hiyo nyoka.
Oh yes. Yes.
Nimekamata hiyo madhabahu.
Yeah.
Nimekamata hiyo laana. Toka ndani yake. Kimbia. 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 Fikirika. Fikirika, kimbia kabisa. Kimbia.
Yes.
Kimbia.
Yeah.
Kimbia. Kimbia kabisa. Moto ndio hiyo. Haya. Sema fire. Sema fire. Again fire. Every demon. Every demon. Every witchcraft. Loose her now. Loose her right now. Loose her right now. Nani mwingine?
Fire.
Wachungaji deal na huyo.
Thank you, Jesus.
Haya. Ongoja, ongoja kidogo. Yaani tukianza deliverance watu wanatoroka. Ongojeni kidogo. Wachungaji naomba tu mrudi ndani na watu wote wako nje warudi tu. Jameni, kwa heshima tu. Mimi tafadhali, tafadhali tu naomba ufunge hiyo mlango. Watu wasitoke. Ama kwenu huko wafanyaji deliverance? Pole basi. Leo sema mapepo ya mababu zetu. Inua mikono ukuwe serious. Sema laana ya kwetu haitaniua. Iliyochukua mababa zangu, hata mababu zangu, roho ya kifo ya aibu haitanimaliza. Sema haitanimaliza. Sema haitanimaliza. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, angalia mikono imeinuliwa. Wengine ni manabii, wengine ni waimbaji ambaye walifungiwa hata nyota zao. Inaomba kwa jina la Yesu, kama kuna nabii amesimama katikati yetu, Baba, muinue na moto, muinue mara ya kwanza, muinue mara ya pili. Manabii wote wafunguliwe sasa. Moto ndio hiyo. Baba, fungua, fungua manabii, fungua manabii, fungua waimbaji, fungua wote sasa. In the name of Jesus. Baba, inua moto, inua mwingine, inua mwingine, inua ambaye amefinywa na madhabahu za kwao, wengine wamekamatwa na mapepo na majini na roho makata maimuna, madhabahu ya giza inaamurisha sasa, kila laana yote inapasuka, inavunjika. Inua mikono juu, inua mikono yako juu, inua mikono, sema Yesu nisaidie, sema Yesu nifungue, sema Yesu nibariki, sema Yesu nitetee, sema Yesu niinue, sema kila jini, sema kila jini inayonifuata hapa Nairobi, inayonihangaisha, kazi ya mikono yangu kuanzia saa hii nimekataa.
Yes. Kila jini inayonifuata hapa Nairobi, inayonihangaisha, kazi ya mikono yangu kuanzia saa hii
Sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, Inua mikono juu.
ikatike, ivunjike, ivunjike, ivunjike. Yes.
Najua mnanishangaza leo. Baba yangu na Mungu wangu, Naomba kama mnaingia muingie. Wale mnaingia muingie tu.
Oh yes.
Wale wanataka tuombe, inua mikono yako hivi. You are the Lord Almighty God. Baba Mungu umetusaidia. Mimi mtumishi wako umeniokoa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Huyu mtu Baba ambaye ameteswa.
Kwa jina la Yesu.
Na nataka tu kuomba na mtu ambaye huyu mtu amekuwa na shida ya tumbo na mgongo sana.
Kwa jina la Yesu.
Shida ya tumbo na mgongo na vita vya shamba katika boma yenu. Kimbia hapa. Maana naona hapa watu hawataki. Panga laini hapa.
Kwa jina la Yesu.
Simama hapo tu.
Ninashangaa.
Yeah. Inua mikono juu, inua mikono yako juu. Wale wako kwa maombi, panga laini hapa. Baba yangu, baba yangu.
Nielewa
Nileteni huyu ndugu huyu. Njoo hapa huyu, leta huyu ndugu hapa.
wewe ni zaidi
Leta huyu ndugu hapa. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu imekutesa.
nilivyoambiwa juu yako, yako
Kila madhabahu inakuhangaisha. Inavunjika. Go down right now.
nizidi sana.
Wachilia yeye kabisa. Go down right now. Every spirit fighting your life, loose right now.
Sauti zote ninazosikia
Loose right now. Wachilia yetu hapo chini. Baba, kwa jina la Yesu, ninakamata hiyo laana, ninakamata hiyo madhabahu, ninakamata hiyo mizimu, ninakamata roho ya umaskini, ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza.
leo yote ni
Wachungaji ingia kazi, wachungaji ingia kazi. In the mighty name of Jesus. Baba yangu na Mungu mtakatifu, in the mighty name of Jesus, I break every curse, I break every demon, I break every power, I scatter every demon, I demolish every demon.
maana pia wayasema
Go down right now. You have no authority to torment this world.
yote ni kweli,
Lose this family now.
maana pia wayasema
Wachilia, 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 wachilia maisha yao, wachilia shamba yao, wachilia kazi yake, wachilia maono yake, wachilia ndoto yake. In the mighty name of Jesus, I cancel that plan of the devil. I break it now. I uproot that demon. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
neema yako
Wapi mwingine? Oh, Baba Mtakatifu, huyu Baba naweka mbele zako, ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu inafungua maisha yako.
yanitosha,
Hiyo roho ya kuuma na mgongo, hiyo roho ya kuuma na tumbo, hiyo madhabahu ya wachawi wanaokamata anga yako, ninakuweka huru usiku wa leo.
ya upendo wako
Ninafungua maisha yako, ninafungua nyota yako, ninafungua anga yako. In the mighty name of Jesus.
yani
Bariki maisha yake baba yangu, bariki huduma yake sasa. Inua hiyo huduma sasa, fungua huduma yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake Baba, fungua maisha yake Baba. I break that demon. You have to lose this body now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I cancel every operation, every demon, every power, every spirit now. Hiyo evil, maroho ya magonjwa, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, acha maisha yake, acha, wachilia leo, wachilia kabisa, wachilia, nimekukamata wewe, wachilia huyo mama, wachilia hiyo maisha yake, wachilia anga yake, toka baraka, tapika yote, toa yote takataka, toa kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, maroho ya mateso inakuamurisha, toka ndani yake, maroho ya kansa inakuamurisha, toka sasa, toka kabisa, toka ndani yake, hiyo roho ya kansa, roho ya magonjwa, operation, come out now, go down.
Yale umesema mama,
Every demon, every demon, come out now. Kansa, kansa toka, umaskini toka, madhabahu toka, vita yote toka, wanaokupiga vita lazima utapike.
toka. Ndio, ndio, yes,
Hiyo roho toka, hiyo roho toka, inaamurisha toka. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema power, sema fire, sema fire, sema fire. Every kingdom, every cancer, every power, demonic attack, every disease, come out now. Sema mtaachilia,
Mtaachilia. Sema mwachilie. Achilia. Sema achilia. Achilia. Sema nyoka. Achilia. Sema toka. Toka. Sema toka. Toka. Sema toka. Toka. Sema toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Sema toka. Toka. Who are you? Come out of her right now.
In Jesus' name.
Toka. Filisika. Shika. Funika. Funika.
Eh?
Kila kitu nikipanga unaharibu.
Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe?
Who are you?
Jerry.
Unaitwa?
Jerry.
Wewe ni Jerry. Unataka nini na huyu?
Unataka kutoa kafara?
Kila kitu nikipanga
Toka, chochote iko ndani yako. Come out.
Wachungaji si mnisaidie jamani. Niliona wachungaji wengi hapa wako wapi?
Hiyo mapepo yote lazima itoke.
Ati wewe unataka aje Jerry?
Eh?
Unataka aje?
We.
Yes.
Wacha kohoa. Eti inapanga unapangua. Eh? Unataka kutoa kafara kwa nini? Eh? Kwa nini unataka kutoa kafara?
Eh?
Eh? Tutaonana. Wewe ni Jerry? Wewe? Eh? Wewe ni sister yake. Unataka nini hapa? Ulimtoa kafara? Ni nini umeweka kwa kifua yake? Huyu umemwekea nini?
Eh?
Ugonjwa. Ulimwekea ugonjwa gani?
Ulimwekea nini?
Unaona hii pepo vile inakaa? Hata nashangaa watu wengine nashangaa nyinyi watu, nashangaa. Wewe Njeri, wewe sikia. Wacha kohoa hapa.
Toa takataka. Toa. Come out. Toka. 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 Go down. Go down.
Chukua mzigo, mwachilie.
Haya. Toa.
Wacha mikono yake.
Toa. Toa takataka. Toa yote. Toa takataka.
Inua mikono juu. Inua mikono. Let me tell you.
Yes.
Nyinyi sasa mnakaa. Sasa nilikuwa na kuexpect huko mbele Bwana nisaidie. Kama hii moto ilikuwa. Ninashangaa.
Wewe ni zaidi vile nilivyoambiwa juu yako na sauti yako yanizidia sauti zote.
Fire. Fire in the body. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire.
Fire.
Fire all over.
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 Fire.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.